Vilabu vya Premier League vilikamilisha matumizi makubwa kabisa ya pili ya mwezi Januari katika historia, na jumla ya paundi milioni 295 zilitumika, huku Tottenham Hotspur ikifanya matumizi makubwa zaidi katika siku ya mwisho ya usajili hapo jana. Jumla ya wachezaji 12 waliohamisha katika Premier League katika siku ya mwisho ilichukua matumizi hadi jumla ya juu zaidi tangu 2018, paundi milioni 430, huku vilabu vikionekana kupata nafuu kutokana na athari za COVID katika fedha. Vilabu vya Premier League vilitumia jumla ya paundi milioni 70 pekee Januari 2021 na chini ya paundi milioni 10 katika siku ya mwisho. Miezi 12 baadaye, Spurs ilisajili wachezaji wawili wa Juventus kwa paundi milioni 24, ilimuuza kiungo wa kati wa Uingereza Dele Alli kwa Everton ya kocha Frank Lampard kwa ada ya hadi paundi milioni 40 na kutoa wachezaji watatu kwa mkopo. Newcastle ilileta mabeki wawili wa Premier League huku Manchester City na Burnley wakisajili washambuliaji kwa zaidi ya paundi milioni 10. Pierre-Emerick Aubameyang aliondoka Arsenal na kwenda Juventus kwa uhamisho huru, wakati Juventus ilimtoa kwa mkopo Aaron Ramsey kwa mabingwa wa Scotland Rangers. Pierre-Emerick Aubameyang alikubali uhamisho wa huru kutoka kwa Arsenal hadi Barcelona ili kuhitimisha siku ya mwisho ya usajili, huku vilabu vikishindana ili kukamilisha biashara yao. Ilionekana kuwa mazungumzo yalikuwa yamevunjika kati ya Arsenal na Barcelona kuhusu Aubameyang licha ya mshambuliaji huyo kuwasili jijini Jumatatu asubuhi, lakini makubaliano yalifikiwa baada ya kukubali kupunguzwa kwa mshahara ili kuwezesha uhamisho huo. Aubameyang ambaye alivuliwa unahodha wa Arsenal kufuatia ukiukaji wa nidhamu mwezi Desemba, alikuwa amesalia na miezi 18 katika mkataba wake, na klabu hiyo inatarajiwa kuokoa karibu mshahara wa paundi milioni 25 kwa kumhamisha kwa kudumu badala ya kumtoa kwa mkopo. Everton ya Frank Lampard iliishinda Crystal Palace katika kumsajili kwa mkopo Donny van de Beek kutoka Manchester United, kisha akakubali dili zuri sana kwa kumnunua Dele Alli wa Tottenham Hotspur lenye thamani ya hadi paundi milioni 40. Nikukumbushe tu dirisha hilo la uhamisho la ligi ya Premier League na ligi ya Uskochi limefungwa, na hapa na kuletea orodha ya kila mkataba uliofikiwa unaohusisha klabu ya Uingereza siku ya mwisho kabisa ya usajili ya uhamisho hapo jana Januari 31. Premier League, Dele Alli kutoka Tottenham Hotspur alijiunga na Everton kwa uhamisho wa bila wa malipo. Logs Plug kutoka Derby alijiunga na Crystal Palace kwa uhamisho wa dau lisiojulikana. Dan Burn kutoka Brighton alijiunga na Newcastle United kwa uhamisho wa paundi milioni 13. Jean-Philippe Mateta kutoka Mainz 05 alijiunga na Crystal Palace kwa uhamisho wa dili lililojulikana pia. Dan Verbeek kama nilivyokuambia kutoka Manchester United alijiunga na Everton kwa mkopo. Deniz Undav kutoka Royal Union alijiunga na Brighton kwa mkopo. Matt Targett kutoka Aston Villa alijiunga na Newcastle United kwa mkopo. Dejan Kulusevski kutoka Juventus alijiunga na Tottenham Hotspur kwa mkopo. Rodrigo kutoka Juventus alijiunga na Tottenham Hotspur kwa uhamisho wa paundi milioni 15.9. Julian Alvarez kutoka River Plate alijiunga na Manchester City kwa uhamisho kwa paundi milioni 14.1, wakati Wout kutoka Wolfsburg alijiunga na Burnley kwa uhamisho wa paundi milioni 12, na Christian Eriksen kutoka Anchid alijiunga na Brentford. Ni hayo tu kwa siku ya leo kuhusiana na hasarakasi hizo za usajili katika dirisha hili la mwezi Januari kwa uhamisho ambao umekamilika katika ligi kuu ya soka ya England. Unazungumziaje juu ya sajili ambazo zimefanyika katika siku ya mwisho? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.